Ninaye msemaji mkuu wa klabu ya Simba, Haji Manara. Mambo vipi? Naona una nuru ya furaha.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umetaka hii sasa, unaona umebadilisha moja, nimeona umevaa Dilaboz.
Sijabadilisha, ndio ile ile tu. Vipi?
Hii ndio ile Dilaboz. Aha, waone vizuri hiyo Dilaboz. Niambie mikakati kuelekea hii Simba Day. Dakika chache zijao kikosi kitatangazwa hapa. Wewe kama msemaji wa klabu unawaambia nini wanachama na wapenzi wa Simba ambao hawakuweza kufika katika uwanja huu?
Tunashukuru siku yetu imeenda vizuri, alhamdulillah, tujapata mvua, mambo yamekwenda vizuri. Muda mchache ujao tutatangaza kikosi. Hivi sasa kama unavyoona Simba headquarter, kwa maana Simba Veterans wanacheza na National Bank of Commerce, mechi ambayo ni ya utangulizi. Baadaye kutakuwa burudani, then tutaanza utambulisho na mechi ile itakayofuata. Kila kitu kiko vizuri, mwitikio umekuwa mkubwa, ingawa kama unavyojua upande wa kulia bado hawajajaa, lakini inshallah labda watoke majumbani waje, lakini upande crowd ni kubwa sana ambayo tulitarajia haya kwa usajili tuliofanya tulitarajia.
Upande wa kule unaozungumzia, mbona naona kuna nyekundu tu na nyeupe, au unaozungumzia upande gani?
Ndio, yani kuna mahali angalau nao wangekuja, unajua nao wajifunze. Unajua si jambo tunalofanya ni kubwa, ni tamasha peke yake kubwa la soka Tanzania. Tunafanya Simba. Ni vizuri wakaiga, kama hawawezi kuja kutusupport waige basi wafanye, kwa sababu sio jambo la kuliacha hivi hivi. Wamegoma kuja mpira, lakini sisi wenyewe tunaweza tukajaza uwanja mpaka itakapofika around saa 10:30 uwanja utakuwa wote Simba nyekundu tupu. Tunao uwezo huo. Simba ndio klabu yenye fans wengi Tanzania.
Kitu gani unachoaminisha hivyo kwamba msimu uliopita mlikuwa mna kikosi bora zaidi, lakini hayakuwa yale ambayo mlitarajia?
Niliwahi kusema siku za nyuma, huwa sitaki kuzungumzia yaliyotokea msimu uliokwisha kwa sababu kulikuwa na figisu nyingi, kila Mtanzania anazijua. Sitaki kuelezea zaidi, lakini ninachokwambia this time tuna timu bora. Huwezi compare, kila mwaka tunaongeza ubora wa kikosi, lakini una Haruna Niyonzima, una Emmanuel Okwi, una John Bocco, una Mavugo, una Kapombe, una Erasto Nyoni, una Aishi Manula. First team ya national team mchezaji 9 wanatoka Simba. Tuna captain wanne wa nchi tofauti tofauti. Sasa unategemea nini? How respect? Tegemea kombe, tunategemea mafanikio, hakuna kingine zaidi. Ni kwamba tumombe Mwenyezi Mungu. Kila jambo lina majaliwa yake, lakini mwisho wa siku tumombe Mwenyezi Mungu.
Lile neno unalopendaga kulizungumza ile, hebu litamke hapo.
This is Simba.
Simba Day, kisimba zaidi.